What's happening, my people? It's your boy Esco. Welcome again to another episode of World Villains Channel. We talk about anything villainous in the world, in the country, in your subdivision, in your division, in your location, deep down into your sub-locations. News reaching my desk at now is about Boniface Mwangi. Yeah? Boniface Mwangi has been accused of terrorism. Yeah, news. Yeah, that is news. Yeah, Boniface Mwangi amekuwa accused of terrorism. Yeah. Yesterday night I think Boniface Mwangi alichukuliwa pale na ilikuwa Land Cruiser, I think Land Cruiser fulani hapo, white in color, KC something, KCQ or something of that sort. Yeah. Purportedly alleged to be of a DCI Makachero. Yeah. So the boy alichukuliwa, some of his working items zilichukuliwa, hizi ma storage devices nini, vitu mingi kwake zilichukuliwa. Vitu kama lapi, simu zilikuwa confiscated. Yeah. Wale wajui Boniface Mwangi sana activist. Yeah. I don't know if he's, sijui kama ni human rights activist ama is what activist, but Boniface Mwangi is an activist, yeah. So alichukuliwa pale anapelekwa kuchajiwa over terrorism. Terrorism what? Terrorism what? Yeah, the guy is being charged with terrorism allegations, yeah. So terrorism, by the way, ukichajiwa terrorism isn't a petty offense. That is a felon, yeah. It's a fucking felon, yeah. Hiyo ni kama treason, yeah. Being charged with terrorism ni kama treason, yeah. So that's the news of Boniface Mwangi reaching my desk right now. Anyways, that aside, news again, Riggy G has just named, yeah, 41 NIS officers detailed to his tour to the United States of America, yeah. I don't know ni Riggy G amepanic ama nini. Riggy G umepanic ama nini? Sielewi, bado sielewi. But Riggy G, like Riggy G is Riggy G anapiga nduru huku nje anasema like there are some 41 officers under the National Intelligence Service detailed to his tour to the United States of America, yeah, that has been happening for the past almost 1 week, yeah. Kijana wa Munyoro mwenyewe ametoka ako USA, but anapiga nduru pale anasema gava imemwekea pale makachero wa NIS, wafuatilie maneno yake kinaga ubaga vile anaendelea pale US nini vitu kaa hizo, yeah. But I don't know how that is helping us as a country ama nini kitu kaa hiyo. So like you know, it's a hearsay or gossip stuff, yeah, yet to be confirmed, yeah. It has to be confirmed na tujue Riggy G Wamunyoro anasema ukweli ama Wamunyoro anatupima. Is it necessary for the government kuchukua like the makachero down here, yeah, the NIS guys, yeah, and detail them to Wamunyoro's convoy to the US, just to bench, we can't call it benchmarking, but just to kusorora, eh? Acha tuiseme kusorora, yeah? Kusorora shughuli za Wamunyoro pale majuu, yeah. Anyways, that's it. Wamunyoro amekuja ameaccuse gava for that. We don't know about it, but yeah, that's the thing, yeah. Yeah, we are yet to confirm it, yeah. Watu wangu wa pale X, watu wangu wa pale TikTok, najua mna udaku mingi. Has it been confirmed ama bado? Yeah. Kaa imeconfirm hebu mtuchapie, yeah. Is it really the NIS guys ndio wamekuwa detailed to Wamunyoro's convoy to the US, yeah? I'm waiting for that, yeah.
Ama nasikia mnasema Ocampo 41. Achana Ocampo 41. Ocampo 41 hiyo ni so different na history ya Wamunyoro, yeah? Ocampo isn't involved, man. ICC isn't involved. Hebu mwachane hiyo story ya Ocampo, yeah? Anyways, Buruburu boys, yeah? Leo niko hapa kuchokoza wase wa Buru, yeah? Buruburu boys, Buruburu big boys, Buruburu big babies, yeah? Allegedly, it has been confirmed like maboys wanakaa Buru, like wale like walikuwa under their mamas what? Under their mama's shelter, yeah? Ama their dad's shelter. Hawa sio wamekataa kutoka pale mtaani. Yeah, unapata msee ako 30s na bado ako pale mtaa kwa mzaa ama kwa mkoro, kitu kaa hiyo, yeah? And imeleta like different perceptions amongst our citizens, ama different perceptions amongst several individuals, ama amongst different groups of people living in our country, right? Mi by the way, mi sina issue na wase like man, kwa nini utoke kwa nyumba ya mzae wako kama unajua huku nje unaenda kusuffer? That's my first perception about your story ya kumove out, yeah? Juu watu wameleta kelele like Buruburu is notorious for the big boys who still stay in their mamas or their papa's houses, yeah? But mi niko na different perception about this, yeah? Si lazima. Okay, like I don't know vile wewe utaichukulia, sijui vile mwingine ataichukulia, but si lazima, yeah? Usikuje huku nje uone moto. Of course mwanaume ni kuona fire, that's it, yeah. Mwanaume lazima uone moto. Like I do talk to one of my brothers kila siku, like yeah, namwambia like, hey, bro, hey, unaona vile leo ni kufire man, leo ni weekend, sina siet nini, yeah, but niko huku nje nini, but ananichapia lazima tuone moto, yeah? As a man lazima tuone tu moto. But I think that is, hiyo ni pande yetu, like sisi tume accept on that side, like tume accept in that perspective, yeah, tume accept it, yeah. But sasa kuna wase wengine wenye hawataki ku risk that thing, hawataki ku risk. Bro, kama balls zako hazijafika hapo place ya ku risk, don't risk. By the way, unaweza risk ukuje huku nje kurisk risk na life yako, yeah. So take your time until your guts zimefika pale fit, until your balls zimejaa kwa your arms, then you're okay, yeah. Unaweza risk ku move out from your parents' houses. Watu wanasema, oh, by 18 sijui you should be out of your parents' home, by 21 sijui you should be having what, by sijui by 30 sijui by what. Man, yo, my guy, take your time. And okay, to my opinion, unless you have a kid with someone out here, take your time. But if you have a kid, my motherfucker, get out of that house, yeah? They get out of your parents' digos, yeah? Come join us to this grind, yeah? Come join us to this ghetto stuff, yeah? I think that's my opinion. Yeah. A very genuine opinion. Yeah. So mwache kuingilia vijana wa Buru because they are not moving out of their parents' home. Yeah? Sijui wamefika 30, they are not moving out. So mwache kuingilia wasee hao. Okay, maybe others are naturally lazy, but maybe others have a strategy. Wewe huwezi jua. Unaweza kuja kwa street huku uniambie, yeah, I moved out of my parents' home when I was 18. Yeah, okay, you moved out when you was 18. Yeah, now I'm 28, now I'm 29, now I'm 30. What do you have out here? Eh, uko na nini kwa hii town? Eh? Struggling to pay rent.
Na kukula ya mouth to, inaitwangaje, plate to mouth ama mouth to plate, whatever. No savings out here, no nothing, yeah. Kikiumana ni hivyo, yeah. So I think put into consideration my opinion into this, yeah. Don't rush out and don't be into a comfort zone. That's it. Hiyo tu ndio kitu yenye iko, yeah. Usirush out and pia don't be into a comfort zone. Ground ni tough, yes. Ground irumi mwanaume. Ain't simple for a guy, guys. Yeah. Ain't simple for the guys. Wale wenye mnajua streets vizuri, mnaweza nikonfirmia. Grao si fiti kwa mwanaume ya. Hata kidogo. Yeah. Nimeona ule boy fulani pale akilia, anaitwaje? Boy fulani, sijui anaitwa Love, sijui something whatever. Kijana alikuwa anabonga ngoso mingi mingi sana hapa TikTok, yeah. TikTok, sijui Facebook kama nini. I think alikuwa anabonga ngoso mingi sana, kizungu ingine, yeah. Kizungu imefika bei in some way, yeah. So I think ilikuwa last week or the end of this week, I came across his skit. I don't know if it's a skit or I don't know, it's some video. Yeah. Alikuwa analia pale, sijui like alikuwa anakonfrontiwa na mtu mwenye ako na mtu anamdai deni fulani, yeah. Alikuwa anakonfrontiwa na msee anadai deni, yeah. I think she was a lady, alikuwa anamdai deni. So the lady was allegedly alikuwa anasema huyu msee ako na almost meter plus ya pesa yake, 1 milli plus ya do yake, but hajakuwa able to repay the cash. I think I'll play for you the audio and some videos about this video, about the guy, yeah? Nitawaonyesha hizo video, yeah. Mtazicheki, mzione tu hapo in the next following, yeah? In the next following capture. Na wasukumie hizo video mcheki. Huyu msee vile alikuwa anapelekwa mbio na msee ako na deni yake. Allegedly the lady claims like huyu msee anaishi kwa Airbnb yenye analipa almost sijui 5K a day ama sijui what. I don't know whatever thing. Sijui hiyo ni saga gani yenye inaendelea pale. But nitawekea hiyo video alafu mtanichapia sijui hiyo saga. I don't know, I don't understand that fucking saga, yeah. Anyways, George Ruto G mwenyewe kijana pale ameunveil mood, yeah? Nganya moja safi pale inaona inaenda kuchukua route ya Embakasi, yeah? Route ya Embakasi, yeah? George Ruto, yeah? Kijana ameamua kuventure pale into matatu industry. Mtoi wa Prezo pale, yeah? Ameventure into matatu industry. Amekuja hapo amesuka nganya moja safi inaitwa Mood. I don't know itakuwa na mood gani, but amesuka nganya moja fiti inaitwa Mood, yeah? Kona bucket seats. Ushaona nganya iko na bucket seats, yeah? Zile za gaming, wale watu wanajua gaming, yeah? Bucket seats zile za gaming, yeah? Alafu ujue cockpit iko na only two people, DJ na Kadere, yeah? Niliona like, yeah, aliinvest fiti kwa hiyo nganya. Nganya iko poa, iko imeclick to the top, yeah? So watu wanatumia route ya Emba, I think hao ndio watu wataenjoy the ride. But kumekuwa na msukosuko. A thousands of Gen Zs wali show up to the launch of that matatu, yeah, pale KICC, yeah. So watu wengine walikuwa na negative feedbacks, wengine walikuwa na positive feedbacks. Opinions zilikuwa mingi. Wengi walisema, oh, sijui ni counter PR, sijui the kid is trying to counter the PR against the dad, vitu kaa hizo like. But mi kwangu mi naona tu like ukishazaa mtoi, I don't think unaweza command destiny ya mtoi. Kuna watu tu wanapenda nganya culture, yeah? Kuna watu wanapenda nganya culture ile tu natural, yeah? It doesn't matter kama umetoka high end area, some umetoka the ghetto area, some umetoka the middle class, like it doesn't matter, but kuna tu mtu like ako tu hivyo naturally, yeah? Doesn't matter kama baba yake ni Elon Musk, kama baba yake ni nani, like this guy, like, yeah? Because huwezi niambia mtu ametoka tu msituni pale, hata kama umekuwa baby somehow, unakuja na idea kama hiyo, unless ulibuy idea. Na obviously kitu umebuy doesn't last, yeah. If you've bought an idea for a business, I don't think it does last, yeah. Sidhani huwa ina last from my own perspective, but if it's original from you, I think it lasts, yeah. Okay, mi naweza patia George Ruto some thumbs up for that nganya, for that matatu yenye ame launch, yeah, some 2 days or 1 day ago, yeah, pale KICC. Because wale watu wote wameingia kwa hii game ya matatu, ile strong, like wale wenye najua, like me, I think I only know of one, and huyo mtu like by now hata ukitaja jina yake like utaisikia iko na some heaviness, yeah. Angalia mtu kama Oscar Sudi, yeah. Oscar Sudi ventured into matatu ku industry. Wale watu wajui stories Oscar Sudi. Na by then tawapatia stories Oscar Sudi baadaye, yeah. Some days to come tawapea stories Oscar Sudi fiti. Oscar Sudi ventured into matatu business, yeah. So wale watu wanaulizanga sijui, oh, wealth ya Oscar Sudi ilitokea wapi originally nini, vitu kaa hizo nini. It started from there. Sisemi ati yote inatoka huko kwa matatu industry, but it started from there, yeah. Matatu industry. That's where Oscar Sudi was born, yeah. You can confirm that, yeah. But I'll come for another Villenia story about Oscar Sudi with the matatu industry, yeah. That's it, guys, yeah. Another issue upcoming now, kitu imenibo by the way, kitu imenikazia mbaya, yeah. Kuna huu mode fulani, mwalimu, yeah? Mwalimu wa high school, yeah? Huyu msee amekuwa akipita na mastude wake mbaya, yeah? Let's call a spade a spade, yeah? Huyu mwalimu wa Alliance Girls High School, a national fucking school, yeah? Mzazi amehustle huku nje, mazee anapeleka mtoto pale chuo, alafu kumbe unapeleka kifisi fulani pale imepiga. By the way, huyu msee like huyu msee anakaa in the late millennials ama sijui whatever kitu kaa hiyo, like ni kamzae fulani, yeah? This guy is a fucking like, yeah? Amepita na madem pale, like kumekuwa na inaitwaje, kumekuwa na mademu wamekuwa waki come up wanasema, oh, this happened with me na huyo mwalimu nini, na I think alikuwa mwalimu sijui wa drama ama sijui music ama sijui what, hizi extra curriculum activities. Na by the way, mashule zinafaa ziko more so hizi boarding schools. Me and I think I saw it ile time nilikuwa chuo nikiwa high school, yeah. Kulikuwa na hizo madrama whatever nini vitu kaa hizo madrama, hawa watu wa drama team, hawa watu wa music team, hawa watu wa like hawa wa dance nini, like these guys used to, like the school used to poach like a trainer, kitu kaa hiyo. You poach a trainer, trainer anakaa anaanza kutrain hao ma student nini, then all of a sudden you just find, okay, tuseme like umeleta trainer female kwa shule ya wanaume, yeah? Hao ni vijana wako into adolescence, yeah? Very active man. Alafu unawaletea huku ka gushodo fulani ameweza mbaya, ati hao ndo anawatrain. Of course kuna there'll be an elephant in the house mwenye like he'll beat all odds na ajaribu ku go against the odds, yeah? Ama ajaribu ku go against the bare minimum. Na I think kitu kama hiyo ndio inafanyika, ikafanyika na huyu mwalimu wa Mwalimu wa Alliance Girls, yeah. Nimeona hapo machama mingi zimetokea za kutetea watoto, za kutetea nini, but until we cut down the roots, yeah, the shoots will continue growing, right? That's it. So like I think parents wanakuwa na hiyo PTA or whatever, Parents Teachers Association, vitu kaa hizo. Yeah, so nyinyi muende msort hizo maishu zenu vizuri, because hata mkifuta huu mwalimu, another thing can just come up. So just find a solution, yeah, to nab vitu kaa hizi, yeah. Niliona hapo hivyo kuna mtu alikuja na solution like a school should never hire an unprofessional trainer for the extracurriculum activities purportedly supporting the student, right? Huyo mwalimu wa music anafaa kuwa mwalimu like professionally, anafaa kuwa ame go through, like ako na hiyo TSC number, ametrain as a teacher. Like of course kuna walimu wengi huku nje, man. Kuna walimu madansa huku nje, yeah? Kuna walimu musicians huku nje. Kwani unataka kuniambia walimu wakiwa chuo hawakuwa na participate into extracurricular activities ambapo inafaa ifanye mpaka muhire, yeah? You have to hire someone from the outside who is interprofessional to the teaching practicum or the teaching fraternity, yeah? So it's so weird, yeah? But anyways, shame on you, that guy mwenye umekuwa ukifeast on these young ladies, yeah? Na iwe funzo kwa walimu wengine wenye wanakula watoto shule, yeah? Man. Iwe funzo, man. Mnaona anacheka? Iwe funzo kwako na kwa wengine wenye wako na hiyo tabia, man. You should be cursed, man. Ni kama unakula mtoto wako, wewe utafeel aje mtoto wako ukimpeleka chuo then unapatana na scandal kai? You thought you'd taken your kid to the safest place, yeah, that earth can offer. But kumbe unapeleka kwa fisi, ghasia fulani pale anajiita mwalimu. So shame on that teacher wa Alliance Girls High School, yeah. Na pia kwani huyo principal wa Alliance Girls High School kwani alikuwa anafanya nini? You are the principal. Kwani hiyo ni kitu lazima itoke huku nje ndio ujue? Like why couldn't you handle it before it could go out of, yeah? Why? So I think this thing should be checked on in a very serious situation, in a very serious perspective, yeah? Because most of these kids are minors, yeah? Protect the minors. Hao wengine wenye wako huku nje, hao wachana nao. Hao wenye wako over 18, hao tumesha deal na hao. Mambo yao ita, like they have a sense of adulthood. So mambo yao hatuwezi jaribu kuingilia. But this the minors, let's protect them. Yeah? Kindly, my guys. Yeah? So sexual harassment, man, should just cease. Yeah? Let's call ceasefire for that fucking shit. Yeah? Finally, my guys, Colombo Tole. Yeah? Colombo Tole. There's this guy called Colombo Tole. I don't know if it's the real name of this guy. Yeah? Colombo Tole. What does Colombo Tole means? Yeah? Ama hii ni jina ya subtribe gani ama ni jina ya region gani Kenya? Yeah? This guy has been accused of two murders. Eh? Two murders that happened inside Kenyatta National Hospital, KNH pale, yeah? The same same place, the same same spot, the same same bed, I think the same same room, yeah? This guy has been accused of both deaths. Kuna death ya kwanza ili happen around huko February 2nd, I don't know, kitu kaa hiyo. Alafu ingine imekuja ime happen juzi, I think a week ago, Or some days ago. These guys just creeps into a national health facility, yeah? A national health facility, yeah? Creeps in, anaingia pale kwa room ya patient, slits the throat, anachinja hiyo shingo kama kuku mzee, yeah? Slits the throat and as akuna hiyo time yote ya kutoka pale kudispose of the weapon and taking off without anyone noticing it. Until some hours later, a cleaner anakaa anafind the patient, eh? Amezama pale kwa damu yake pale, anaogelea kwa damu yake, yeah? What's up? Is this guy a serial killer? Ama to pronounce kama serial killer yet or not yet, yeah? Because on 20, I think on February this year alifanya the same thing, the same place, KNH, yeah? Kenyatta National Hospital, yeah? So, but he has been curbed, ameshikwa, yeah? The guy has been curbed. But sasa ile story inanistua na this guy, kumbe umse alikuwa na like there was a time alikuwa admitted pale Kenyatta National Hospital, yeah? Now this is the funny story about this guy. Kuna time alikuwa pale admitted pale Kenyatta National Hospital. We don't know the diagnostic about this guy, but kuna time Kenyatta National Hospital walimpost wakasema like any relative mwenye anajua huyu msee, huyu anaitwa jina, anaitwa Colombo Dole. Sijui ni Colombo, what the fuck is that? I thought ni whatever, yeah, our Sheng stuff, but this guy at Colombo Dole, like, so KNH like walimpost wakasema if there is any relative mwenye ako, if akona relative yeyote mwenye anamjua, yeah, a show up like wakuja wampick kitu kaa hiyo. So I think there kuna watu wana, unajua tu obvious, kuna watu wanatakanga ama like kuna watu huku nje like they need kids, yeah, ama they need inaitwanga nini, they need kitu kama, kuna watu wanatakanga company ama watu wanatakanga family nini like, so wakiona msee like msee ana suffer pale kwa street, they take the initiative ya kutake him or her in, yeah, like kama tu wale watu msamaria mwema, yeah. So these guys, I think they took the guy in hiyo time before the two killings, that's it, yeah, before the two killings, after KNH imemtangaza like imemweka into limelight, yeah. So that's it. Huyo msee akachukuliwa hapo na familia fulani, but sasa I think after this second killing, I think the family, hiyo family ilimchukua imemkana, yeah? Imemdrop off, imemwambia wewe mambo yako hatudai, and they are not ready to take him back, yeah? That's it. After confirming the second killing na bado yeye ndio suspect, main suspect pale. So hebu tuone how these makacheros will dance with this case, yeah? The way these makacheros dance with petty cases yenye like which yenye hazina hata evidence, yeah? Such as kesi kama ya Boniface Mwangi, yeah? Labeling Boniface Mwangi a terrorist, and kuna serial killer who is walking out here na bado hamjamcharge, just into your custody. We have to find out what is the difference between it. So makachero wa DCI, hebu tuone hii mboka yenu fiti, yeah? Hebu msink in pale, man. Hebu msink in pale kwa hiyo kesi ya huyu mtu wenu wa KNH, yeah? Tell us if at all kama huyu msee, hebu prove to us kama huyu msee is the serial killer ama huyu msee ni upuzi mnatubeba pia, yeah? Of course you have the guy in your own custody. Yeah, you have the guy in your own custody, so you can just prove to the Kenyans, yeah, that you are doing good work out here, yeah. Anyways, As I finish, yeah? From the World Villains, yeah? World Villains channel, yeah? Bro to bro. Never put your tongue, yeah? Never put your tongue where medical mnanisikia fiti? Never put your tongue where medical practitioners use their gloves to assess, yeah? Food for thought, my guys. And to a buddy out here, to all the buddies out here, usilale njano, kuna supermarket kwa mwili. Usilale njano, kuna supermarket kwa mwili. See you when you see me, guys. It's your boy Esco. Piga subscription, piga like, piga share. Let's meet again on another segment of World Villains Channel. Yes, sir.